Shukran, Honorable Minister.
Ziara ya mwisho ya Katibu Mkuu Guterres nchini Iraq ilikuwa miaka 6 iliyopita. Na alipofika Baghdad alipokelewa na Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Mambo ya Nje Fuad Hussein, ambapo alifanya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari.
I want to praise the efforts the government.
Katika hotuba yake, Katibu Mkuu Guterres aliipongeza serikali ya Iraq kwa kuwaruhusu wananchi wa Iraq walio nje ya nchi hiyo kurejea na kusema Umoja wa Mataifa unaunga mkono kikamilifu juhudi zote za kuhakikisha nchi hiyo inakuwa na mustakabali wa amani na ustawi na taasisi zake zinaunganishwa na demokrasia. Katika mkutano huo pia alizungumzia changamoto zinazowakabili wananchi wa nchi hiyo ikiwemo uhaba wa maji na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kusema, "Moyo wangu unavunjika nikiona wakulima wanaacha ardhi zao na mazao ambayo wamekuwa wakilima kwa milenia. Uhaba wa maji nchini Iraq umechangiwa na upungufu wa uingiaji kutoka nje, usimamizi usioendelevu wa maji na sasa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ni tishio linalohitaji umakini wa kimataifa." Katika kupata suluhu kwenye changamoto hiyo, amesema mkutano wa Umoja wa Mataifa wa maji utakaofanyika baadaye mwezi huu jijini NewYork, Marekani, utajadili mengi kuhusu changamoto ya maji, huku akithibitisha kuelewa ni kwa namna gani suala la uhakika wa maji ni muhimu kwa nchi hiyo. Katika ziara yake hiyo, katibu mkuu atakutana na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Mohamed Shia Al-Sudan. Akiwa katika mji mkuu, katibu mkuu pia atakutana na wawakilishi wa vikundi vya haki za vijana na wanawake na kufanya mkutano na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Hapo kesho, Katibu Mkuu Guterres atatembelea kambi ya wakimbizi wa ndani na kituo cha urekebishaji kilichopo kaskazini mwa nchi hiyo na kufanya mazungumzo na wakazi wa kituoni hapo. Kisha ataenda Erbil na kukutana na maafisa wa serikali ya mkoa wa Kurdistan.